Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Ngoda, ukiangalia Simba namna inavyocheza ligi kuu ya Tanzania ni tofauti na ambavyo inacheza mashindano ya kimataifa. Kwa namna ambavyo wanakwenda, unaona wanaweza wakafikia malengo yao ya kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika.
Ya, mimi sina shaka na hilo unless atokee ama itokee timu mbele ambayo itakuwa na mbinu bora kuliko ina mipango ya thabiti kuliko ya kwake. Lakini so far mimi nimeona kwamba ukomavu alioonyesha dhidi ya Bullets unatosha kuwaaminisha watu kwa asilimia kadhaa kwamba wanaweza wakafika kule ambapo wametegemea. Favorite opponent wake haitawahi kuwa ni timu ndogo. Yani whether apite Primeiro de Agosto au apite Red Arrows, bado ni timu ambazo zitakwenda kutoa changamoto kubwa kwake. Kama si kumpa mtihani mzito, basi itakwenda kumpa changamoto kubwa sana, kwa sababu ni timu ambazo ni bora, ni timu ambazo zimejitengeneza. De Agosto hamna mtu ambaye ifahamu, recently wamefanya vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ngoja tuone kitu gani ambacho kitakwenda kutokea, lakini so far ukiniuliza swali kama hilo nakwambia wameonesha kile kitu ambacho kinanifanya mimi na mwingine aseme kwamba wanaweza wakafika kule ambapo wametegemea.
Tumalize na mtoto wa nyumbani Juma Mgunda. Mechi tatu sasa zote amepata matokeo ya ushindi. Mbili zikiwa ni za kimataifa, lakini mchezo mmoja wa nyumbani wa ligi ya NBC. Ni muda sasa wa kuwaamini makocha wazawa na kuwapa nafasi kwenye vilabu hivi vikubwa ili kuonyesha kile ambacho wanacho.
Haitakuwa mara ya kwanza kwa timu kubwa kama Simba kumwamini kocha mzawa. Japokuwa kwa kipindi kirefu na kwa asilimia kubwa imekuwa ni character ya timu za Tanzania kuchukua makocha kutoka nje, kama ambavyo imekuwa ni character ya kuchukua wachezaji kutoka nje, lakini kwa uwezo wa Juma Mgunda amedhihirisha kuanzia kimakaratasi, kwa maana ya vyeti, kwa maana ya certificates zake na leseni yake ya CAF A, lakini pia uwezo ambao ameonyesha, bahati ama isivyo bahati ni kwamba watu hawajui anachoweza kufanya Juma Mgunda wakichukua reference ya nje ya Coastal Union, kwa sababu kwa muda mrefu amekuwa akifundisha Coastal Union. Apart from that amekuwa akifundisha timu ya taifa kama kocha msaidizi kwa kipindi fulani akiwa na Suleiman Matola. Kwa hiyo siku zote yani wanasema kwamba mwanzo wa ngoma ni lele, yani hakuna ngoma iliwahi kuchanganya tu from nowhere. Kwa hiyo kama watu walivyoanza kumfahamu ama walivyoanza kuwaona makocha wakubwa, kuna sehemu ambapo walianzia. Juma Mgunda mimi namuona ni moja kati ya makocha wazawa wazuri wakubwa kama walivyokuwa makocha wengine wazawa wazuri na wakubwa katika nchi hii. Kwa hiyo kama Simba itawawia kumwamini, wanaweza kumwamini na akawapa kile kitu ambacho anaweza akawapa. Watu wana mifano mingi ya makocha wazawa kwenye bara hili la Afrika ambao walifanya makubwa. AS Vita Club walikwenda wakamwamini Benge akafanya vizuri, akatoka akaenda kwenye timu nyingine kama RS Berkane akachukua ubingwa wa Confederation Cup, sasa hivi yuko Al Hilal. Lakini pia watu wanamsema Pitso Mosimane aling'aa na Mamelodi Sundowns akiwa pale ni kocha mzao wa Afrika Kusini, why not us? Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri Simba wanaweza wakajiuliza, kama si kumpa nafasi ya kocha mkuu huenda, I don't know, lakini hata kama wakija kusema kwamba wamweke akiwa ni part of technical bench, still itakuwa ni jambo kubwa, ni addition nzuri kwenye benchi la ufundi la Simba. Kwa hiyo mimi binafsi namuona Juma Mgunda kama kocha ambaye ni wa high profile na uwezo wake ameuonyesha. Watu walikuwa na doubt kwamba alikuwa anafundisha timu ndogo, na nowadays anafundisha timu kubwa kama Simba, na watu wameona hajapoteza mchezo wote mpaka sasa kwenye mechi tatu hizo ambazo umezizungumza. Kwa hiyo ngoja tuone, muda siku zote huwa ndo msema kweli.
Huyo ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mtangazaji wa Azam TV, lakini anakwambia kwamba mtu muungwana hang'atwi na nyoka mmoja, hang'atwi na nyoka kwenye tundu moja.